Ni kweli umepiga punyeto kwa muda mrefu sana. Bahati mbaya au nzuri umeingia katika ndoa, lakini cha kushangaza ni kwamba hauna hisia na mwenza wako, yaani hauna hamu kabisa kushiriki tendo la ndoa na yeye, pamoja kwamba upo kwenye ndoa, lakini bado umekuwa ukifanya masturbation. Sasa ni nini ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kuepukana na hali hiyo? Kitu cha kwanza, hakikisha ya kwamba unaachana na vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakushawishi wewe kufanya masturbation. Lakini kitu cha pili, ongeza ukaribu na mwenza wako. Hii itakusaidia sana wewe kuweza kusahau mchezo wa masturbation. Kitu kingine, fanya mazoezi mara kwa mara asubuhi na jioni, lakini zingatia ulaji wako wa vyakula uliokuwa mzuri. Ukizingatia mambo haya yatakusaidia sana wewe mwanaume kuweza kurudisha uwezo wako kuperform tendo la ndoa kwa viwango vya juu. Sasa kama nimekusaidia, hakikisha una follow, una share na una comment ili wanaume wengi zaidi waje kujifunza.